Umefahamu? Au hakuna wala unga Zanzibar? Hata tatizo lako nini we? Lakini utakuwa na wasiwasi, una matatizo, unayajua madudu yako. Tumefahamiana eh? Samauna, wasikilizaji sana, liqaumin, kuwasikiliza watu, akharina, wanawasikiliza watu wengine, lam yaatuka, hao watu wengine hawajakujilia wewe. Samauna liqaumin akharina lam yaatuka. Na maana ya samauna, maana yake mubalighuna, wanakwenda dipu na mno, fi qabuli kalami qaumin, katika kuyakubali maneno ya watu, akharina, wengine, lam yahdhuru, ambao bado hawakuhudhuria, majlisaka, makazi yako. Kwa nini hawakuhudhuria? Takabburan, kwa sababu ya kibri, wa ifratan, na kuchupa mpaka, fil adawati, katika kukufanyia uadui, walbaghadhai, na chuki, wa hum yahudu Khaibara, na hao ni Mayahudi wa Khaibara. Wasamauna lilkadhibi, na wale wanaosikiliza uongo, ho Banu Quraidha, hao ni Banu Quraidha eh? Mayahudi hawa yuharifuna alkalima, wanayabadilisha maneno. Yuharifuna alkalima, wanayabadilisha maneno, min baadi mawadhihi, baada ya mule mwahala mwake yalimowekwa, wao wanabadilisha ile sentensi nzima ya maneno, au wanapofika pale kutafsiri, wanatafsiri wanavyotaka wao kwa kuwafurahisha watu wao. Hao ni wanafiki yao. Anasema subhana, miongoni mwa sifa za wanafiki, Mungu amewapa ilmu, Mungu amewapa ilmu, lakini yuharifuna alkalima, wanayabadilisha maneno ya Mungu kwa kuyapa tafsiri mbadala, tafsiri wanayohisi itawafurahisha wale wanaowapenda wao. Min baadi mawadhihi, wanayabadilisha kuyatoa katika mwahala mwake ambamo ilikuwa yanastahiki yakae, na tafsiri yake ambayo ilikuwa inapaswa kutafsiriwa. Qur'ani haina ugomvi na mtu. Qur'ani ina ugomvi na anayokwenda nayo kinyume, ndiyo Qur'ani inakuwa mgomvi wake. Lakini Qur'ani haina ugomvi na mtu jamani, eh? Ikija Qur'ani ikamzungumza mlevi, labda apigwe mabakora 40, asiolewa, Qur'ani ina ugomvi naye? Ikiwa mzinzi apigwe mawe mpaka kufa, ndugu zangu, aliyekuwa hajazini, Qur'ani ina ugomvi naye? Aliyokuwa hajaiba, Qur'ani inasema mwizi akatwe mkono. Wewe hujaiba, Qur'ani una ugomvi nayo gani? Kwa nini ichaguliwe aya au sura kusomwa aya fulani na sura fulani isisomwe mahala fulani? Ina ugomvi na mtu Qur'ani? Maana yake ni ile mafuhumu mukhalafa. Kama unaogopa kuisoma aya fulani mahala fulani, wewe unayeogopa, maana yake unafahamisha huyu tutakayomsomea itamuudhi, ana ugomvi nayo kwa sababu ana sifa hizi. Umefahamu? Hiyo ndio inaitwa mafuhumu mukhalafa. Qur'ani isichaguliwe, hadithi ya Mtume zisichaguliwe. Ule ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe anasema amempa ukumbusho Bwana Mtume ili awakumbushe watu. Fadhakir innama anta mudhakkir.
Lasta alaihim, kazi yako wewe kukumbusha, na yale ni maneno ya Mungu. Kwani umemlenga nani? Una wasiwasi ya jambo gani? Fadhakir sayadhakaru man yakhsha, atawaidhika anayemwogopa Allah. Wayatajannabuha al-ashqa, atajiweka mbali mtu mkorofi hatoitaka. Si kazi yako. Mkorofi alladhi yasila nara, ataingia katika moto. Si haitaki Qur'ani, asiyoitaka Qur'ani anakwenda motoni tu, si vingine. Wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya. Akifika huko hafi hawi mzima, yuko katikati hapo La yamutu fiha wala yahya. Qad aflaha man tazakka, yule atakayeitakasa nafsi yake na mambo machafu na ushirikina na kibri, na dawa ya kuitakasa nafsi ni Qur'ani. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, huyo amefanikiwa. Anasema Mungu haya, tumefahamiana. Yuharifuna alkalima, hao wanawazuoni wabaya wanabadilisha maneno ya Mungu kwa kuyaondoa sentensi nzima au kwa kuyapa tafsiri ambayo wanahisi tafsiri hiyo itakuwa inawapendeza watu. Min ba'di mawadhihi, wanazitoa zile sentensi katika mwahala mwake, wanazitoa katika tafsiri zake. Ay yuzilunahu wa yumilunahu, wanaziondosha amma wadhihi baada an wadaahu Allahu ta'ala fiha, baada ya kuwa Mungu alishaziweka humo, wao wanafanya ukarabati kukifanyia kitabu cha Mungu. Walmuradu, na makusudio ya maneno haya, taharifu ahkamillahi, ni kule kuzibadilisha hukumu za Mungu, wataghayiruha, na kuzigeuza, biahkamin ukhra, kwa kuleta hukumu nyingine. Hukumu za Mungu zinawekwa huko, zinachukuliwa nyingine, ndiyo makusudio. Qala Ibnu Abbasi, Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma anasema hiya hududullahi, ni zile hadi za Mwenyezi Mungu fi Taurati, ambazo Mungu ameziweka katika Taurati. Ghayaru rajma, walibadilisha hukumu ya kupigwa mawe, biljaldi, kwa kupigwa mabakora, watahamimi, na kupangwa rangi nyeusi, yani taswida alwajhi, kupaka rangi nyeusi uso. Wayakuluna, alafu hao viongozi hao ahabari wa Kiyahudi hao ruhubani hao, yakuluna, wanasema kuambia wafuasi wao, in utitum hadha, ikiwa munakwenda kwa Muhammad kwenda kutaka hukumu, akakupeni hukumu kama hii tuliyokupeni sisi, kwamba hukumu yenu mtu apakwe rangi tu nyeusi na apigwe bakora badala ya kutandikwa mawe, fakhudhuhu, hukumu hiyo ikubalini, itakuwa inakwenda sambamba na kitabu chetu. Wa illa tuutuhu, na kama hamkupewa hukumu kama hii tuliyowaambieni, fahadharuhu, tahadharini, musipokee hukumu hiyo, siyo hukumu sahihi. Hao ndio walimu wanawapa mikakati wanafunzi wao. Munakwenda kwa Muhammad kwenda kutaka hukumu kuhusiana na masala ya mtu aliyozini, ikiwa atakwambieni hukumu yake ni kupakwa rangi nyeusi usoni na kupigwa bakora, hukumu hiyo ipokeeni, Kwa maana hukumu wao walikuwa ile wanayoipenda wao ndiyo hukumu kwao wao, ile hukumu ya Allah kwao wao si hukumu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanawatetea maashrafihim, wale waheshimiwa wao. Umefahamu? Uislamu hauna hilo. Uislamu haumtetei mtu kwa sababu tu yeye ni sharifu, kwa sababu tu yeye ni muheshimiwa, kwa sababu tu yeye ni shekhe. Akifanya kosa lolote, ikiwa shekhe, hukumu ya Mungu itapita juu yake. Akiwa sharifu, hukumu ya Mungu itapita juu yake. Ikiwa mfanyabiashara, hukumu ya Mungu itapita juu yake. Na hilo amelithibitisha kiongozi wetu Bwana Mtume sallama. Ilipokuja kesi ya yule mama aliyoiba, watu wakasema subhanallah, hivi binti fulani akatwe mkono mrembo yule? Jamani, hapana, nendeni kwa Bwana Mtume mukamuombee. Wakasema, nani anayeweza kumkabili Bwana Mtume ili akamuombee huyu binti asikatwe mkono? Hakuna mwingine isipokuwa hibbu Rasulillah, ibnu hibbi Rasulillah, Usama bni Zaidi. Akatumwa Usama kwenda kumuombea mama yule aliyeiba asikatwe mkono. Mtume ulibadilika uso wake wakati ule ule, alafu akamuuliza Usama, atashfau, unathubutu kunyanyua midomo yako kuombea fi haddin min hududillah, katika hadi miongoni mwa hadi za Mungu unaombea isitekelezwe? Wallahi Usama nakwambia, lau sarakati Fatimatu bintu Muhammadi, hata kama angeliiba kipenzi changu Fatima binti Rasulillah, laqata'tu yadaha, ningelikata mkono wake, nisingeliangalia eti huyu ndiyo mtoto wa mtume wenu, ningelimkata, wala mapenzi yangu kwa Fatima yasingenizuia kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unathubutuje wewe? Huo ndio Uislamu. Haumuangalii mtu daraja yake, bali unamuheshimu Uislamu ikiwa yeye mwenyewe anauheshimu Uislamu. Tumefahamiana? Wewe ukiuheshimu Uislamu na Uislamu utakuheshimu wewe. Ukiutovokea adabu Uislamu, hata uwe katika cheo gani, Uislamu ukipata nafasi ya kuchukua haki yake kwako utachukua. Tatizo hatuna yule wa kuzisimamia haki za Waislamu na Uislamu. Ndiyo maana tumechoka, hatujui tufanye nini. Kwa sababu gani? Hatuna huyo wa kuusimamia Uislamu. Nani anayeumwa na Uislamu? Tunao Uislamu ni kama chama tu fulani, wengine wanaingia, wengine wanatoka, basi. Umefahamu eh? Lakini mambo ya kidunia yote watu wanaweka mikakati kila uchao. Mambo ya kidunia yote watu wanaweka mikakati kila uchao. Kama magari yananunuliwa kwa ajili ya mwaka fulani, kama ofisi zinapambwa kwa ajili ya mwaka fulani, kama vijana wanasomeshwa kwa ajili ya mwaka fulani. Waislamu mmenunua gari kwa mwaka gani? Chuo chenu cha Kiislamu mnacho kiko wapi? Kile kule cha serikali. Nyinyi kama Waislamu hamna. Mnayo hospitali yenu ya Kiislamu? Hamna. Iko wapi hospitali yenu ya Kiislamu? Nani anaumwa na hilo? Uislamu hauna mwenyekiti maskini. Umefahamu? Sijui sijauzi hilo. Yuharifuna alkalima min ba'di mawadhihi, yaquluna, wanasema Mayahudi viongozi wao, In utitum hadha, ikiwa mtapewa hukumu hii ambayo ni hukumu ya kwenda kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu, fakhudhuhu, hiyo hukumu ipokeeni. Lakini wa illam tuutuhu, kama hamkupewa hukumu hii ambayo sisi tumekupeni, fahadharu, tahadharini sana, kwa maana fala takubalu, msikubali hukumu hiyo. Qala taala raddan alaihim, Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwarudi, kwa kuwaradi, anasema waman yuridillahu fitnatahu, Mungu atakayetaka kumwachia abakie na ukafiri wake, falan tamlika lahu minallahi shay'a, wewe kama dai hutomiliki kummilikia mtu huyo kutoka kwa Allah kwa chochote. Ay waman yuridillahu kufrahu wa dhalalatahu falan yaqdiru ahadun, hawezi mmoja yoyote ala daf'i dhalika anhu, kumuondoshea na kumkingia hilo. Anasema subhana, ulaika, watu walio tayari kubadilisha hukumu za Mungu wakaamua kuishi na hukumu za kutengeneza. Ulaika, watu hao, alladhina, ni watu ambao lam yuridillahu, hakutaka Mwenyezi Mungu an yutahhira qulubahum, kuzitakasa nyoyo zao. Watu walioziacha hukumu za Mwenyezi Mungu wakaamua kuweka mbadala, Muhammad, usije ukapata tabu. Hao ni watu ambao hakutaka Mwenyezi Mungu an yutahhira qulubahum, kuzisafisha nyoyo zao wakawa waumini wa kweli. Mungu hakutaka hilo, ndio maana na hakutaka si kwa sababu ya kuwakandamiza, baada ya wao wenyewe kukataa kuzitwaharisha nyoyo zao. Tumefahamiana? Ile aya inasema yuridu Allahu an yutahhira, inaondoka ile aya, lakini Mungu huwa anapenda kuwataharisha ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Taka Mungu watu wawe wasafi, kuanzia nyumba ya Bwana Mtume watu wawe safi, na kama nyumba ya Bwana Mtume wanatakiwa wawe safi ndio wapate radhi za Mungu. Maana yake kila nyumba ili wapate radhi za Mungu, ili wakutane na Mungu akiwa yuko radhi nao, kila nyumba iwe tahara, iwe safi, familia, kila nyumba iwe safi. Shafahamu kwa nini? Kwa sababu Mungu yuhibbul mutatahirin. La masjidun usisa min awwali yaumin ahaqu an taquma fihi. Kwa nini? Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kuna watu wanapenda kujitaharisha. Wallahu yuhibbu almutatahirin. Kwa hivyo hawa wanaozikataa hukumu za Allah, wanaozikataa sheria za Allah, wakaleta hukumu wanazozitaka wao, Allah anasema ulaika alladhina, hao ni watu ambao kwamba lam yuridillahu, Mungu mwenyewe hakutaka an yutahhira qulubahum, kuzisafisha nyoyo zao. Kwa nini Mungu kazungumza kusafisha nyoyo? Kwa sababu mtu wote ni moyo wake baba, Fil jasadi mudghatun idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Ndio maana kauzungumza moyo. Ukimwona mtu yuko safi, ana maneno mazuri, hachukui cha haramu, hali cha haramu, ni kwa sababu moyo wake uko ndani uko safi. Ndio maana hata maneno yake yanakuwa safi. Hakai katika baraza chafu, Hasemi maneno yaliyo machafu, haendi mahala palipo pachafu, kwa sababu Mungu moyo wake ameutaharisha. Na ukimuona mtu kila mahala anajiweka, elewa kwamba huyo mtu ana tatizo huko. Kwa hivyo hata ukimuona ana mapafyumu ananukia vizuri sana, lakini baraza zake maadamu mchafu, vyakula vyake maadamu mchafu, utaona vyakula vyake vyote vya wizi. Shafahamu? Kaongeza sifuri hapa, katengeneza kongamano hapa apate kuiba. Jua hilo jitu chafu tu hilo, na Mungu hayapendi majitu machafu. Wallahu yuhibbu almutatahirin. Tumefahamiana? Tayib, Mungu atupe uwezo na ufahamu wa kuifahamu Qur'ani kiuhalisia. Bado hatujaiweza wala hatujaijua, lakini kuna maneno yanasemwa, sijui kama sahihi, idha fuqida almalihu, kikikosekana kizuri, kana alqabihu maliha, hata kibaya ndio. Hata Shaharani leo anakuwa mwalimu kwa sababu wale walimu hawapo. Sasa tukae tu basi, angalau tugonge gonge. Umefahamu bwana? Lakini hatujawa na sifa ya kusomesha. Lakini hapa ilikuwa apatikane mwanawazuoni mkubwa, kwa sababu pana wajumbe kutoka Bububu, kuna wajumbe kutoka Fuoni, kuna wajumbe kutoka Kiembe Samaki, kuna wajumbe kutoka Michenzani. Ilikuwa hawa wanachukua ujumbe kupeleka sehemu mbalimbali. Lau tungelimpata mwanawazuoni mkubwa, lakini maskini wapi, ndio kimekosekana kitamu, kile kibaya tena nyie mnakiona kitamu. Tumefahamiana? Tayib, lahum fi dunya khizyun, Allah anasema watu wanaozikataa sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu, lahum fi dunya khizyun, watu hao wameshathibitikiwa katika dunia kuwa watu madhalili. Hata kama utamuona kanenepa wewe, lakini maadamu haendi sambamba na hukumu za Allah, huyo mtu mbele za Allah ni mtu dhalili sana. Sawa sawa kumuona mtu mnene alafu ikawa kumbe hana supu katika mifupa yake, ukaambiwa mnene alafu kilo 25. Na unaweza ukamkuta mtu mwembamba ukaambiwa na kilo 80 kwa uzima wa mifupa yake, umefahamu? Kwa hivyo kuna watu ukiwaona kama wazuri sana, lakini wamekhizika madhalili. Unawahisi kama wanakula vizuri, lakini wamekhizika madhalili kwa sababu ya kuzikataa hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu. Lahum fi dunya khizyun wa lahum fil akhirati, lakini wamethibitikiwa wao huko akhira adhabun adhim, wamethibitikiwa na adhabu kubwa mno. Huwa alkhuludu fi nari jahannam, ni kukaa milele katika moto wa Jahannam. Abu Hayani anatuambia wal aya, na aya hii jaati tasliyatan lirrasul, imekuja kwa kumliwaza Bwana Mtume, wa takhfifan anhu, na kumpunguzia Bwana Mtume, min thaqli huznihi, kutokana na ukubwa wa huzuni aliyonayo, ala musaraatihim fil kufuri, ya kuwaona watu anaowapigania wende katika twaa, wao wanapiga mbio kwenda katika ukafiri, wa qat'an lirajaihi, na wanamkatia yale matarajio yake, min falahihim, kutokana na mafanikio yao. Anaendelea kusema samauna lilkadhibi, hao watu wasikilizaji sana wa habari za uongo, maneno ya uongo watu ndio wanayoyaamini sana, eh? Maneno ya uongo watu ndio wanayoyaamini sana. Samauna lilkadhibi ail batil karrarahu, amerejea rejea neno hili Allah taakidan wa tafkhima, kwa ajili ya kutilia mkazo na kuonesha kwamba hili ni jambo kubwa la ajabu, watu wanaamini uongo. Yafahamu eh? Tayib.
Samauna lilkadhibi akaluna lisuhuti, maisha yao yote wanakula haram. Ail haram minarushwati, rushwa ndiyo maisha yao, wariba, mambo ya riba ndiyo habari zao, washibihi dhalika, na mambo mengine yanayofanana na hayo, wanaishi katika haramu. Alafu unafikwa na tatizo au tatizo, tunakusanyika tunasema twende tukaombe. Nani aliyosalimika na haramu na dhulma? Nani anayeweza kunyosha kidole sina dhulma? Wakati Mtume anasema kuna mtu yutilu safara, anarefusha safari, yarfau yadaihi, ananyanyua mikono yake kumwomba Allah matatizo na shida zake, lakini tatizo alizonalo huyo muombaji dua, mataamuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, kila kitu chake ni haram. Isitoshe waghudhia, ye mwenyewe kalelewa vile vile katika haram. Anna yustajaba lahu, vipi dua ikubaliwe hapo? Tunaanza wapi? Ndiyo maana wakati wa nyuma huko mabwana waliokuwa wanatambua kumwomba Allah, kabla ya kwenda kuomba, Mtume kaelekeza zipatikane siku tatu kwanza, watu wafunge, wafunge siku tatu, alafu katika siku hizo tatu aliyechukua dhulma ya mwenzake arejeshe, arejeshe dhulma ya mwenzake, alafu watoke siku ya nne na nguo za kawaida sana, sio zile nguo za suti, nguo za kawaida sana, ndio wende zao katika sahara huko, wakanyanyue mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika maisha haya mataamu na haram, malbasuna haram, mashrabuna haram, waghudhina bil haram, anna yustajabu duaana, anna yustajaba duauna. Vipi dua zetu zijibiwe? Zinajibiwa wapi? Kwa kigezo kipi? Tayib, tuendelee. Fa injauka, anaambiwa Bwana Mtume, hawa makafiri wanafiki ikiwa watakujia wewe wakataka uwahukumu, fahakum bainahum, wewe unaweza ukawahukumu katika kesi zao, au a'ridhi anhum, au wapuuzilie mbali. Si lazima, kwa sababu watu wenyewe hawamuamini Mungu. Ukitaka unaweza ukawahukumu, hutaki unaweza ukawapuuzilia mbali, eh? Au a'ridhu anhum, ay intahakamu ilaika ya Muhammad fima shajara bainahum min alkhusumati, katika magovi mbalimbali, fa anta mukhayyarun baina an tahkuma bainahum wa baina an tu'rida anhum, unapewa khiari na sharia, unaweza ukawahukumu, unaweza usiwahukumu, kwa sababu wao wenyewe hawakusimama katika haki, eh? Tumefahamiana. Aya inaendelea, wa in tu'ridhu anhum, na kama utapuuza ukaacha kuwahukumu, falan yadhuruka shay'a, hawawezi kukudhuru wewe, wewe hawawezi kukudhuru kabisa, wala usiogope ukalazimika kumhukumu mtu hali ya kuwa nafsi yako haijapenda. Madamu madude yenyewe hayo, anaambiwa Bwana Mtume Mayahudi, hayo hulazimiki wewe eti lazima uwahukumu au hapana, una khiari yako. Tayib, wa in tu'ridu anhum falan yadhuruka shay'a. Kwa nini hutodhuriwa? Lianna Allaha asimuka, kwa sababu Mungu atakuhifadhi. Wa hafidhuka minan nas, atakulinda na shari za watu. Wa in hakamta, lakini kama utaamua kukubali kuwa hukumu, fahakumu bainahum bilqisti, hata kama mijitu yenyewe mikorofi, lakini wewe usimame katika uadilifu. Fahakum bainahum bilqisti, hukumu baina yao kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbu almuqsitin, Mungu anawapenda watu waadilifu. Umefahamu?
Kule Dar es Salaam imetokea kesi ya dokta nani sijui. Sasa bwana mkubwa mmoja huyo sijui alikuwa na bifu na huyo dokta, yeye akaamua alipokuja ameishatoa hukumu, ndoa imekatika. Aka we unaikataje ndoa namna hiyo? Ndoa ina sharti zake za kuvunjwa shekhe. Kwanza unatakiwa la kwanza uwasikilize wote ambao wanahusika katika ile kesi, hali ya kuwa huyu anayehukumu hivyo ni mwanawazuoni mkubwa, lakini dunia maskini, dunia maskini Waislamu. Nabii Allahi Daudi yeye amemsoma. Walikuja watu wawili mbele yake, mmoja akasema inna hadha akhi lahu 99 naajatan waliya naajatun wahida faqala kfilniha, huyo mmoja nipe mimi nitimize 100. Ati aliyekuwa na 99 asitoe angalau wale 9 kumpa mwenye mmoja, na yeye aanze kuwa nao 10. Huyu mwenye 99 anamtaka huyu mwenye mmoja aongezee yeye, jafahamu. Lakini sasa huyu waazani fil khitabi, kila nikipapatua siwezi. Kwa maana hiyo kondoo wangu mmoja kamchukua yeye. Maneno hayo wewe hata ukiyasikia wewe tu huwezi kusema huyu kakudhulumu, huwezi kusema hivyo. Ndio Daudi hata kumsikiliza yule mwingine akarukia tu akasema laqad dhalamaka, huyu amekudhulumu bisuali na ajatika ila niajatihi, kwa kukutaka kondoo wako mmoja amuongeze katika kondoo wake, huyu amekudhulumu. Wa inna kathiran min alkhulatai, na wengi katika wanaochanganya hawa, la yabghi ba'dhuhum. Alafu ukisema unaonekana kama mgovi fulani eh. Hata ile vyama vya ushirika mpaka kitakuja kiama havifanikiwi ngo. Mahakimu wako aina tatu, ithnani finnar, shafahamu, kawaangalie hao. Kwa hivyo sisi tunasoma kwa mujibu wa dini. Tukitoka hapa tutakwenda kuishi kwa mujibu wa maisha yetu, shafahamu. Tayib, wa kaifa yuhakimunak, vipi kwanza waje Mayahudi kukufanya wewe hakimu kwa vigezo gani? Wa indahumut tauratu, na ukizingatia Mungu amewapa Taurati, fiha hukumullah, ndani yake zimo hukumu za Mungu. Kama kweli wanataka hukumu za Mungu, hata ndani ya Taurati zimo. Lakini kama watakuja kwako ni wababaifu tu hao, sio wa kweli. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, kaifa yuhakimuka ya Muhammad haulai lyahud, Mayahudi hawa hawawezi kukufanya wewe hakimu. Kwa kumalizia anasema wa kaifa yuhakimunaka wa indahum taurat fiha hukumullah thumma yatawallawna min ba'di dhalik, kisha hukumu za Allah wanaziweka kando, wanaziona hazina maana, wanaziona kwao mzito, haziendi sambamba na matakwa yao. Yatawallauna min ba'di dhalika ay yu'riduna an hukmika almuwafiq likitabihim ba'da an wudiha lahumul haqu wabana, baada ya kuwekwa wazi kwao wao haki na kudhihirika kabisa, sio hawaijui bali hawaitaki. Wama ulaika bilmuminin, watu wote wanaozikataa hukumu za Allah, judgment Allah anatoa, watu hao aminini, sio waumini. Basi wama ulaika bilmuminin, watu wanaozikataa hukumu za Mungu, Allah anasema watu hao, mchana lugha ya kwetu tunasema kweupe, wanaozikataa hukumu za Allah, wama ulaika bilmuminin. Dunia hii siku hizi imeingia na balaa. Mzee amekufa kaacha mali, si inajulikana katika Uislamu lidhakari mithlu hadhil unthayaini, sio? Anatoka kibwengo mmoja katika familia, anasema sie kurithishana Kiislamu hatutaki. Sasa twende wapi? Tukarithishane serikalini.
Serikalini vipi? Kila mtu apewe chake tu, tugawani tu sawa sawa. Sasa huyo kibwengo huyo, na huyo sio katika waumini, huyo anayeikataa hukumu ya nani? Tumefahamiana eh? Kwa sababu hizi hukumu hizi tumepewa talaka, tumefahamiana eh? Mirathi na nini kingine, vitu vitatu na ndoa. Sasa hata hivi ikifikia Muislamu kuvikataa, wama huwa bilmuminina eh? Basi tumalizie, inna anzalna at-taurata, sisi tumeiteremsha Taurati, fiha hudan wa nur, ndani yake kuna muongozo, ndani yake kuna nuru, inaweka wazi hukumu mbalimbali, sawa. Ya hukumu baina pumzi zishakuisha inshallah. Wama ulaika bilmuminin, tutasimama katika aya hiyo. Tunamuomba Allah subhana atujaalie katika waumini wenye kuziamini na kuzipenda hukumu za Allah hata kama hatuwezi kuzitekeleza. Ya Rabbi, sisi tunakiamini kitabu chako na hukumu zake zote zilizokusanywa ndani yake. Tunamuamini mtume wako na mafunzo yake yote aliyokuja nayo. Ya Rabbi, usitupatilize subhana kwa makosa wanayoyafanya wengine wasioamini kitabu chako na hukumu zako. Tuongoze katika kila unaloliridhia, tusamehe katika yale tuliyokukosea. Ya Rabbi, tunakuomba warehemu na wazazi wetu. Ya Rabbi, tunakuomba warehemu na mashehe zetu. Ya Rabbi, wape hidaya ahali zetu na watoto wetu. Ya Rabbi, ijaalie nchi yetu iwe ya salama, ijaalie nchi yetu iwe ya amani, iletee mvua za kheri na baraka na neema, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil.